Wakazi wa kijiji cha Kiawara mjini Nyeri hii leo wameamkia tukio la kustaajabisha baada ya mwanamke mmoja kumuua mumewe kwa kumchoma kisu katika mvurugano wa kimapenzi. Mke huyo anayefahamika kama Alice Wangu alimdunga kisu mumewe Samuel Mwangi pindi tu alipoanza vurugu nyumbani kwake baada ya mume huyo kudai kuwa alimfumania na mwanamume mwingine. Alice alijisalimisha mbele ya polisi baada ya kitendo hicho na kwa sasa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiawara huku mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Nyeri.
Mimi nimetoka nje nikakuta mtu amelala. Huyo amemdunga na kisu, akaniambia nimuitanie huko kwa polisi. Nikapigia OCS, naye OCS akatuma askari wake wakakuja, wakamshika na wakampeleka polisi.
Huku hayo yakijiri, polisi mjini Nakuru wamewaokoa vijana wawili wenye miaka 14 na 22 waliokuwa wamefungiwa ndani ya nyumba ya kupanga kwa mwezi mmoja na wakala wa nyumba hiyo baada ya mama yao kushindwa kulipa kodi ya miezi mitatu. Kulingana na mmoja wa watoto hao, wakala kutoka Georgian Properties aliwafungia mlango tarehe 29 mwezi jana walipokuwa wamelala na mama yao alipokuwa kanisani. Kipindi chote hicho mama yao alikuwa akiwaletea chakula kisiri kupitia kwenye dirisha. Mkuu wa polisi eneo hilo Joshua Omukata amekilani kitendo hicho na kukitaja kuwa uhalifu mkubwa. Fatma Weso, Citizen Nipashe.